Mtoto. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Sijawahi ona. Tusaishe ule ufahamu. Toa sababu tatu zinazowafanya wasafiri hawa kuwa na hofu. Tulisema kutalii nchi geni, walikuwa na hofu ya kutalii nchi geni, kukutana na watu wa nchi geni na kukutana na wanyama wakali. Swali la pili, kwa nini Maliopo aliwasimulia wenzake hadithi za majangina? Tulisema nini? Ili kuwapa moyo, si ndio? Kuwatia moyo, pia kuwaondolea hofu. Swali la tatu, kwa kutoa sababu, eleza safari hii imetokea katika mazingira aina gani? Nyosha mkono. Imetokea katika mazingira naam.
Bahari na ufuo.
Vizuri, bahari na ufuo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumetajwa vyombo na wanyama wa baharini. Taja aina tatu za hatari zilizowakabili Maliopo na wenzake. Hatari. Naam.
Kushambuliwa na
Kusumbuliwa na
Majangili.
hata nini? Hata sisikii. Unajua sisikii nini unasema?
Kushambuliwa na
Kushambuliwa na nini?
majangili.
Walikuwa wanaitwa nani? Hiyo ndo nataka. Hiyo ni mbali kidogo. Umeandika nini? Si uniambie kile umeandika. Naam.
Vita vikali vilizuka kabla hawajafika ufuoni.
Vita na nani? Walikumbana na nini? Umeandika nini? Nimekuuliza nambari hatari za Maliopo na wenzake. Naam.
Kunyeshewa na mvua na kugwaya kwa baridi.
Vizuri. Kupigwa na baridi kali, si ndio? Na kunyeshewa vizuri. Nini tena? Naam.
Maanguko ya theluji. Maanguko ya theluji.
Maanguko ya wananchi ya theluji.
Ya theluji.
Si ndio hiyo? Ndio baridi kali kwa sababu ile ya maanguko ya nini? Ya theluji. Pia kulikuwa na hofu ya kukutana na wanyama wakali. Nini tena? Walipambana na nini tena? Na askari wa nani? Wa mfalme. Vizuri. Na wakakumbana na nani? Nguva. Msimulizi wa habari hii alikuwa wapi? Toa sababu za jibu lako. Alikuwa wapi? Na
Alikuwa na wao kwa kuwa alisema walirudi makwao salama salmini.
vizuri sana, vizuri. Alikuwa mmoja wao, si alikuwa miongoni mwa wasafiri? Kwa sababu alisema tulirudi kwetu sala. Vizuri sana. Eleza maana ya misemo hii, mapandikizi ya watu. Nyosha mkono. Na vizuri sana. Watu wakubwa, watu wakubwa walipiga moyo konde. Naam.
Walijitahidi.
Jitahidi, kujipa nguvu, kujipa matumaini. Upeo wa macho. Naam.
Eneo ambalo macho yanaweza kufika kwa kuona.
Kufika umbali ambao macho yanaweza kuona, umbali wa macho. Yakiwapungia mikono, yakiwapungia mikono, yakiwapungia mikono, hukuandika. Yakiwaita, yakiwaita au kuwakaribisha. Kujitoa kafara, kujitoa kafara. Naam.
Kufa kama sadaka.
Vizuri. Kujitoa kufa kama sadaka, vizuri, walijitolea. Panga njama, panga njama. Naam. Vizuri sana, mipango ya siri. Unafanya mipango ya siri ya kumdhuru mtu. Swali la saba, maneno yafuatayo yametumiwa kuleta maana gani? Ughaibuni. Nyosha mkono. Naam.
Nchi za mbali.
Nchi za mbali. Umetoka hapa mbele ukaanza kukaa huko, ama ulikuwa tu hapo? Hukuwa hapo. Huyu mwenzako alikuja lini? Unaitwa nani? Ulikuja lini? Karibu. Sasa hivi ndo nimekuona, karibu ukiingia. Misuli. Misuli. Misuli hapa imetumika kuleta maana ya nguvu nyingi. Washera, majagina, mashujaa. Kugwaya, kugwaya. Naam, vizuri sana. Kutetemeka, unatetemeka kwa hofu. Fali. Naam, fali si bahati sana, uko mbali kidogo, ni ishara. Barakoa, barakoa. Yaani hamjui barakoa ni nini? Maishani mwako hujawahi sikia barakoa. Hakuna kusema kwa Kiingereza. Hey, aha. Naam.
Kinga ivaliwayo usoni kuzuia pua, mdomo au macho.
Vizuri sana. Kitambaa cha kufunikia uso usitambulikane au vile amesema. Vizuri sana.